Mpendwa, kunao mahali popote kwa maandiko Yesu anaposema ya kwamba mwanamume kumuoa mwanamume ama mwanamke kumuoa mwanamke ndicho kitakachokuwa ni ishara ya kudhihirisha ya kwamba kuna marejeo, Yesu anarejea? Umeshawahi soma andiko hilo? Kwa hivyo nakuomba umakinike tunapoendelea katika fundisho hili katika sehemu ya tatu ya kwamba mwanamume asimuoe mwanamume na mwanamke asimuoe mwanamke. Wacha tuangalie kwa maandiko, sababu tumeona nyakati za Nuhu. Wacha tuangalie kwa maandiko Yesu anasema namna gani kuhusu jambo hilo. Hapa ningetaka ndugu mpendwa tuone kama Yesu anatambua kwamba na anasema kwamba haya yatatendeka kabla yeye mwenyewe arejee. Nataka uandamane pamoja nami mpaka kile kitabu cha Luka. Luka ni 17 fungu lake la 28 kuteremka, kuna vile Yesu anasema. Ukijiuliza ya kwamba je, Yesu anasema ya kwamba kitendo cha ndoa ya jinsia moja itakuwa ndilo dhihirisho ya marejeo yake mara ya pili? Sikiza. Luka 17 fungu la 28. Likewise also as it was in the days of Lot, they did not, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they builded. But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Even thus shall it be in the day when the Son of Man revealed. So my dear friend, Yesu tena ametupatia jibu lingine ya kwamba kabla arejee, yale ambayo yote yaliyotendeka wakati wa Sodoma na Gomora yatatendeka katika wakati wetu, ili kwamba inadhihirisha ya kwamba the next step is coming. Tukinukuu katika hiyo kitabu ya Luka 17:28 mpaka 30, ametuelezea yale yalikuwa yanatendeka Sodoma na Gomora na yatatendeka wakati wetu kabla Yesu arejee. Je, yale yaliyotendeka Sodoma na Gomora yakamfanya Yesu akarejea na Mungu akashuka kutoka mbinguni akakuja kuiharibu hii Sodoma? Ni mambo gani yalikuwa hayo? Ndio nataka uandamane pamoja nami ndugu mpendwa mpaka kitabu chako Biblia, The New International Bible. New International Bible. Ndio nataka nikwambie hapa katika meza yangu niko na Biblia aina zote. Kwa hivyo nikikwambia The New International Bible, hiyo ndio ningetaka usome. Sasa tunaendelea kuchunguza nini? Je, yale yaliyotendeka Yesu ametuambia wakati wa Sodoma na Gomora yatatendeka wakati wetu yakidhihirisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Je, ni yapi haya yaliyotendeka? Nataka uandamane pamoja nami. Mwanzo 18 fungu la 20 na lile la 21, maandiko yanasema, Then the Lord said, the outcry against Sodom and Gomorrah is so great and their sin so grievous. Verses 21. That I will go down and see if what they have done is as bad as the outcry that has reached me. If not, I will know. Mpendwa, nafikiria nikikuachia hapo hautaelewa. Mungu anasema ya kwamba maovu na kilio cha Sodoma kimekuwa kikubwa na maovu yao mabaya yamepanda mpaka kiti chake cha enzi. Na Mungu anasema ya kwamba atafanya safari ya kukuja kushuhudia kama kilio chao ni sawa na matendo yao. Unajua vyema mpenzi mpendwa, ukisoma hapo kuendelea chini, Mungu kutoka mbinguni alipanga safari na malaika wawili wakaja hapa duniani wakapitia kwa Ibrahimu, ili kwamba Mungu akiendelea kuongea na Ibrahimu, wale malaika wawili wanaume wakaenda Sodoma. Sasa hiki kilichotendeka, dhambi iliyofanya Mungu akatoka mbinguni akaja kusudia ni gani? Endelea kusikiza, andamana pamoja nami mpaka kitabu cha Mwanzo, New International Bible 19, Mwanzo 19 fungu lake la 4 na lile la 5, lakini wewe utaendelea kusoma mpaka 12. Maandiko inasema Genesis 19 verses 4 and 5. Before they had gone to bed, all the men from every part of the city of Sodom, both young and old, Surrounded the house. Hilo ni fungu la 4. Wewe chunguzo unalala saa ngapi? Ni karibu saa 2, saa 3 mpaka saa 4. Na hapo ndio wale watu walikuwa kwa Lot walikuwa wanataka kulala. Lakini sasa imesemekana kwamba wanaume wote wakubwa kwa wadogo walizunguka nyumba ya Ruth. Waliposunguka walikuwa wanataka nini? Fungu la 5. They called to Lot, where are the men? Underline that. Not the women but the men. Who came to your house, to you tonight? Bring them out to us so that we can have sex with them. My dear friend, ndugu mpendwa unayesikiza, hawa walioingia katika nyumba waliingia wakiulizia ya kwamba, au walipoingia katika malango ya Ruth, wanaume hao vijana kwa wazee walikuwa wanatafuta jambo moja na sio jambo lingine. Walimuuliza ya kwamba awaoneshe. Kwa hivyo mpendo, tumegundua ya kwamba hawa walienda wakazingira huo mji, walikuwa ni wanaume wakubwa kwa wadogo, na wanauliza vizuri ya kwamba where are the men who entered into your house? Bring them out so that we may have sex with them. I want you to underline that. Kwa hivyo hiki kitendo kilikuwa ni kitendo dhambi ya Sodoma, ni wanaume kufanya mapenzi na wanaume wenzao. Ukiendelea kusoma kwenda chini, huyu Ruth alijaribu kuwasihi ya kwamba wapatie wasichana wake wawili, walikataa, wakasema wanawataka wanaume, na Yesu akasema yaliyotendeka wakati ule ndio atakayotendeka katika wakati wetu kabla arejee. Mpendwa, umesoma kitu hapo? Mimi nimesoma mengi na nikitarajia na wewe pia umesoma. Kwa hivyo nataka kukupatia ufunguo juu ya kwamba lazima haya yatendeke unayoyaona yakikaribisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Why is it repeating in our times? Mbona inajirudia wakati wetu? Nataka kunukuu ukisoma kitabu cha Mhubiri 1, fungu lake ni lile la 9. Inasema kwamba yaliyotendeka zamani ndiyo tena yatakayotendeka wakati wetu. Hamna kitu mpya chipya duniani. Kwa hivyo yale maovu yaliyotendeka ukiyaona hayo, kila ufanye, okoka. Okoka. Tubu dhambi, Yesu yuaja, ili kwamba upate nafasi ya kuingia katika ufalme. Wewe wacha kuhangaika ya kwamba eti wanaume wanaoana, sheria imepitishwa. Lazima ipitishwe katika dunia mzima. Isipopitishwa itakuwa kwamba Mungu wetu ni muongo ama maandiko. Kwa sababu Mungu anatusia akituonesha ya kwamba sisi ni wateule wake. Tukiona hayo tuharakishe katika kutubu dhambi tukijua kwamba Yesu yuaja. Ndugu mpendwa, ukiangalia katika mafundisho haya ni ya kwamba hayo tumeona lazima yatendeke ndio Yesu arejee. Na yalipotendeka wakati mwingine, Yesu alifanya namna gani katika dunia hii? Wanaume kuona na wanaume. Kitabu ya Warumi 1 fungu lake lile la 24 kuteremuka, kuna vile maandiko inasema pale wakati huo watu walipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Warumi 1, lakini wewe nitataka kuanzia fungu lake la 10, mimi nataka kuanzia fungu la 24. Inasema ya kwamba wherefore God also gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves, who changed the truth of God into lie, and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. For this cause God gave them up unto the vile affections. For even their women did change the natural use into that which is against nature. Kwa hivyo unaona ya kwamba wakati ule walipomkataa Yesu, Yesu akawaacha, hata wanaume wakajiachilia na wanawake wakaanza kutenda mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, unapoyaona maneno haya sio mambo mageni, lazima yatendeke yakikaribisha marejeo ya Yesu mara ya pili. Swali kuu, akirudi leo utajikuta upande gani? Zidi kujiuliza na utazame. Baada ya kutazama, you subscribe, you like, you share, ili kwamba watu wote wapate ujumbe huu. Na wacha na Mungu awabariki mpaka siku nyingine. Mimi ni ndugu yenu Innocent Wabuyele, tuombeane sababu Yesu yuaja.
Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, Mkombozi, tunakushukuru kwa sababu ya wema na neema zako. Asante kwa sababu ya ufunuo mkubwa umetufunulia kama wana wako kuhusu kitendo cha ndoa ya jinsia moja. Sio mapenzi yako lakini imetendeka, lakini ni utimizo wa unabii. Mkombozi, tazama sisi zote utubebe katikati ya viganja.